Oh yeah.
Gentlemen, hii ni Planet Bongo imepigwa live. Imagine msanii wa Singeli akaimba live kwenye maudhui fulani hivi ya kumbembeleza mtu.
Inakuwa noma sana.
It's good for the game. Ni pure talent kutoka kwa Meja Kunta na yuko blessed nayo kusema za ukweli.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Huko kwenye Hasani sijui yuko wapi kilichomkuta, sijui mambo ya mganga, sijui kafanya nini, huko
Inabidi anajua.
Yeah.
anatukimbiza tu. Ila eneo hili hapa ni bingwa sana kwa sababu umechange sana game kusema za ukweli.
Yeah. Kabisa.
Kwenye Singeli umebadilisha.
Yeah.
Kuna time ilikuwa inaonekana Singeli ni wauni fulani hivi hawezi kubembeleza, ukaja na mama ukachange game.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi wamekuja kina D Voice kina nani nao wana flavor kama hiyo.
Yeah. Yeah.
How proud you are, lakini pia inakukwaza kiasi gani unapopewa feedback ya mashabiki zako wanasema kwamba huyu Hasani Meja ameanza kuimba vinini hivi?
Unajua mimi nimefanya mziki sasa hivi na mwaka wa 5. Nimefanya ngoma nyingi sana kali. Nimefanya hit song nyingi sana, na miongoni mwa nyimbo ambazo nimezifanya, nimefanya ngoma zenye story. Na ngoma zote ambazo nilifanya zenye story zilifanya vizuri. Niliimba sana na nili-inspire vijana wengi sana kupenda mziki wa kuimba. Lakini game inapobadilika na wewe unatakiwa ubadilike. So kutumia sana sound za kuimbika kupata ushawishi wa kushawishi watu wengine nje ni ngumu zaidi, kwa sababu miziki mingine ya nje watu wengi wanapenda sana kudance, tofauti na sisi ndani.
Okay.
Bongo tunapenda sana kusikiliza melody, kusikiliza sauti na maneno na nini, lakini wenzetu hawaelewi. Kwa wao wanapenda sana kufanya kitu rahisi ili wao waweze kujoin. Kwa sababu ya kubadilisha sound ni kuweza kwenda kimataifa zaidi. Ndio maana uliona niliweza kuwachukua kina Ntosh Ganzi wakafanya singeli, kwa sababu toni ambayo nilikuwa nimeamua kuitumia na wao ilikuwa ina match. Lakini mwanzo toni ambayo nilikuwa natumia kumatch na wao ni kazi sana.
Bwana Meja Kunta, kuna story ambazo tulipiga hapa na mtu mzima D Voice
Yeah.
Yeah.
akazungumzia kiwango cha chini kabisa ambacho msanii wa Singeli, yani ile amna amna kabisa, inabidi ajitafute ili alipo kwenye show ni kuanzia kiasi cha 400,000 mpaka cha 500,000.
Yeah. Yeah.
Wakati unaanza haso zako na ishu kama hizo, unajua ulipambana sana kwenye hiyo kitu ili kuheshimisha muziki wa Singeli.
Yeah, yeah.
Exactly ni kiasi gani ambacho unahisi ndo thamani halisi, at least tukianzia hapo inakuwa poa zaidi?
Yeah. Kwa msanii wa Singeli.
Yes.
Yeah, msanii wa Singeli ambaye yuko underground akianza kufanya show ya kuanzia 500,000 kwenda juu, inaweza kumfanya akaweza kujibrand na akaweza ku move zaidi, kwa sababu itamsaidia kupata mavazi mazuri, itamsaidia kupata usafiri mzuri, itamsaidia kupata gadi, yani itamsaidia kupata support. Ila chini na hapo ni landlocked sana kwake, hawezi kufanya vizuri.
Na kwa yule ambaye amejipata tayari, tunamzungumzia Meja Kunta huyu hapa, Dulla Makabila, tunafahamu kila mtu ana utaratibu wake wa kufanya kazi.
Yeah.
Inakuwa vipi ili kuheshimisha muziki wa Singeli?
Kwenye kama sorry.
Umezungumzia kwa mtu ambaye ni kama upcoming au mtu ambaye anachipukia, kiasi chake at least alipo 400,000 500,000, si ndivyo?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Umeunga mkono kauli ya D Voice.
Yes, yes.
Kwa upande wa Meja Kunta, yeye binafsi ana prefer kwa kiwango kipi ili kuweza kufanya naye kazi kwenye shows?
Yeah. Kama yani mi bei yangu mimi ya show. Mimi kwa Dar es Salaam sifanyi show chini ya milioni 5.
Kwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam, yeah.
Nje ya Dar es Salaam?
Nje ya Dar es Salaam huwa hiyo ni mauaji. Kwa sababu huwa inategemea na distance. Show mtu ambaye nitamfanyia performance Dodoma ni tofauti na mtu ambaye nitamfanyia Songea.
Yeah.
Ni distance kutokana na umbali. Kwa huwa tuna conclude kiasi kutokana na eneo husika. Kwa sababu unajua mimi nikisafiri nasafiri na team.
Okay.
Nasafiri na team kubwa, nasafiri na watu, nina guide, nina watu wengi, nina manager, na photographer na vitu vingi. Kwa kusafirisha watu wangu kuwapeleka labda Songea ni tofauti na kuwapeleka Dodoma. Na kuwatoa Dodoma ni tofauti na kuwapeleka Mbeya. Kwa hiyo distance ndio inafanya mimi nikupe price, lakini si chini ya milioni 10, milioni 8.
Yeah.
Yeah.
Hiyo nje ya mkoa hiyo.
Nje ya mkoa, yeah.
Nje ya mkoa. Juzi kati hapa Meja kuliibuka bonge moja ya mjadala bungeni ambapo mheshimiwa mbunge wa viti maalum, wacha tutumie jina lake la kisanii kwa sababu sisi tunadili na masuala ya sanaa hapa, Keisha.
Yes. Yeah.
Kaisha.
Yeah.
Ehe, alikuwa anazungumzia masuala ya matumizi mabaya ya lugha mpaka kupelekea baadhi ya watu kutokuangalia video ama kusikiza aina za muziki fulani za wasanii kutokana na matumizi mabaya ya lugha.
Yeah. Yes.
Miongoni mwa wasanii ambao wanatumia sana lugha mbovu mbovu ni wasanii wa Singeli, naweza nikasema, even though wewe kama ameokoka hivi kutokana na mamu na vitu kama vile pale.
Yeah.
Ile kauli ilikukuta ukiwa wapi? Kwanza ulisikia?
No, kwa bahati mbaya sikupata, yeah, sikusikia.
Ukuisikia, eh? Alright. Sasa iliibuka hiyo kwamba watu wanatumia, wasanii wanatumia lugha ambayo sio nzuri sana kiasi cha kwamba kufia hata kusikiza muziki mzuri na watoto kwa sababu hiyo.
Yeah. Yeah, yes.
Na wasanii wa Singeli huwa mnadili sana na matumizi ambayo sio mazuri kidogo ya lugha.
Yeah.
Ukipewa nafasi ya kushauri wasanii wenzio wa Singeli, utawashauri wabadilishe lugha ama ndo tufuate beat kwa sababu kuna watu wa nje ambao wanacheza muziki?
Yeah. No, Unajua kila msanii anapoandika nyimbo huwa ana idea yake.
Oh yeah.
Siwezi kumkosoa kiongozi kwa jinsi alivyoona yeye, lakini kila msanii ana vision yake na kila msanii anapoandika wimbo anakuwa na lengo. Yaani hauwezi kuandika wimbo ukiwa huna lengo.
All right.
Kwa kila ambaye anaandika nyimbo hiyo ina maneno mabaya au maneno mazuri, lakini anakuwa na target yake ambayo kaitarget yeye kwa watu wake. Isipokuwa misunderstanding inatokea kwa sababu unakuta wewe unataka kutengeneza target wimbo wa watu wazima, lakini unajikuta wakati umeutoa unapendwa na watoto.
Shida hiyo.
Ndio mtihani unaanzia hapo, na huwezi kutenganisha kwa kati, yani kwamba kusema mziki wangu jamani nitoa, lakini sitaki watoto wasikilize. Huwezi kusema. Kwa unakuta mfano kama mimi nimetoa labda demu wangu. Demu wangu ni neno zuri kwa watu wazima. Na demu wangu nimekupatia, siwezi
Yeah, pia ulicho akizungumza hiyo inakuwa fresh. Ila mtoto mdogo akizungumza ukakasi kidogo.
Yes. Lakini mtoto mdogo akizungumza ni ukakasi. Lakini sasa mimi siwezi kuweka limitation kwamba jamani wimbo wangu mtu fulani asisikilize. Najikuta unaona kundi la watoto linacheza, lakini mimi target yangu haikuwa kwa watoto kwa sababu watoto pia bado hawajaanza kuwa na mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo mimi target yangu nilikuwa nimetarget watu wazima. So inatokeaga kwenye mambo ya lugha, inategemea na wasanii. Unajua sasa hivi wasanii wamefanya miziki yote, wamefanya idea nyingi. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mtu anaumiza kichwa atafute kitu kipi. Kwa hiyo inategemea. So nafikiri ni kubadilisha, kujitahidi kubalance maneno.
Yeah. Bana kwenye unataka kumalizia?
Hasa Hapana.
Yeah. Kwenye muziki wa hip hop tulikuwa tunazungumza leo kuhusiana na heshima ambayo ameifanya Albert Mangwair.
Yeah.
Tunaikumbuka leo ni miaka 11 tangu kifo chake.
Yeah.
Watu sasa hivi wametokea ama tangu kifo kitokee cha Ngwair wanasema kwamba wanampa mashavu zaidi kuliko kipindi ambacho alikuwa hai.
Yeah.
Kwa siku ya leo Meja Kunta, pengine kuna msanii ambaye anafanya fresh pia kwenye muziki ambao unafanya aina yako ya muziki, nazungumzia singeli, haujazungumza chochote cha kusema kwamba fulani ni mkali, kwa maana ya kusema kama ni tuzo unampatia yeye, ukijitoa wewe
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
umpe maua yake akiwa bado hai. Ni msanii gani ambao unamprefer na unaamini sana kazi zake kwenye muziki wa singeli?
Ni wako wasanii wengi. Hususan mimi nafuatilia kwa sababu mimi niko kama niko owner wa baadhi ya maona wa Singeli.
Yeah.
Kwa hiyo huwa nafuatilia kazi za wasanii tofauti tofauti. Mfano kama Mchina Mweusi, sizungumzia hao ambao wamejipata.
Yeah.
Mchina Mweusi ni msanii mkali sana. Ni mtu ambaye akiongeza juhudi zaidi anaweza kufika mbali, kwa level yake aliyokuwepo ameweza kufanya collaboration na wasanii wakubwa. Ameweza kufanya collaboration na kina Shishi, kina Sarafina.
Yeah.
Yaani unajua sisi wakati tunatoka ilikuwa ni ngumu sana kumpata msanii mkubwa kushiriki kwenye kazi yako kama usipokuwa mkali.
Yeah.
Yaani kama sio mkali huwezi kumpata mtu akakusupport. Lakini yeye kwa level yake aliyokuwepo ameweza kupata wasanii wakali na wakubwa ambao wana namba tayari wameshatoka. Yaani ni big shout out kwake. Na akiongeza nguvu anaweza kuja kuwa mkubwa sana.
Yeah.
Mimi nataka tuongee kitu kimoja.
Yeah.
Meja Power, Meja Kunta.
Yeah.
Kuna time hapa kati nimekuona mitandaoni wewe na Dula mlikuwa hampo sawa na mlikuwa mnajibizana kabisa wewe na Dulla Makabila.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Wewe mieusho au mieusho hivi na hivi.
Yeah.
Mpaka masuala ya tuzo yale.
Hiyo ikaishia katikati tu hapo. Ghafla bin vu nyinyi mkaja kuungana. Hii ilitokana na baada ya tuzo na baada ya show ambao waliandaa Majizo.
Yeah, yeah.
Na nikaona Dulla Makabila aliposti pale na kumposti Majizo na kusema kwamba kwa sasa hivi watu ambao wako nyuma ya Majizo ndo mieyusho.
Yeah.
Kwa sasa hivi hataki kuongea na mwenye na
Yeah.
Mwenye mbwa na mbwa mwenyewe.
mbwa, anadili na mwenye mbwa mwenyewe sasa, au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukaja kushusha comment pale ni kama huwa hamlipwi ile fedha mnayostahili, kwa sababu nikaona comment yako pale ukasema pia najua baada ya hii pia tunaweza tusisapotiwe kwenye muziki wetu.
Yeah. Yeah. Of course.
Unahisi kwa sasa hivi bado kuna watu wana utaratibu wa kubania wenzao kwenye media?
Yeah. Tena ni mkubwa sana. Unajua kama sisi tulipata nafasi ya kuwa wakubwa na tukapata nafasi, yani ni nafasi tumeipata. Nafikiri ita take time sana kupata mtu mwingine kama mimi. Kwa sababu hata mimi nime take time kuwa hapa leo. Kwa kupata mtu mwingine akaja kusema ni kazi sana. Inatakiwa sisi ambao tuko hapa tunachokiona kiko sawa tuzungumze ili tuweze kubadilisha industry. Inatakiwa ikue. Mimi kama naboreka na kitu ambacho kinaendelea, nitakiwa nipewe uhuru wa kuzungumza ili tuende sawa. Lakini ukini crash like kama hautaki niseme, inakuwa unafanya unaumiza hawa vijana wengine huku chini. Kwa sababu nitakwambia ukweli, sisi tunahitajika tupate mileage, tupate nini, tupate attention kubwa sana kwenye show yoyote, kwa sababu mimi nikifanya show yoyote kubwa, concert yoyote Tanzania hii, hamna concert ambayo nakosa kutokana na level ambayo nilikuwepo. Kila concert inayoandaliwa hapa ni lazima nitapigiwa simu, aidha nishiriki au ni support.
Yani kwa chochote kitakachokuwepo, iwe concert yote lazima niwepo kutokana na nafasi yangu. Kwa tayari nimeshakuwa na nafasi kubwa. Why nikienda kwenye concert zingine napata mileage, napewa thamani, napewa kipaumbele. Yani napewa kwamba okay, Meja tumekuita fanya hivi na hivi. Why kwenye hizi concert ambazo ni za kwetu, ambazo zina majina yetu, ambazo zinabeba zinawakilisha Singeli, why hatupati? Sijai kuona msanii wa Singeli akapandishwa na crane hata siku moja kwenye ma show. Sijai kuona msanii wa Singeli akapandishwa na idea yoyote kwenye shows kama tunavyoona wasanii wengine. Unaona concert iko title ni Singeli, lakini wasanii wa Singeli ndio wanakuwa ma underground, wanapandishwa kama chapati zile, kwamba njoo tukukaange na nini.
Oh yeah.
Ukiomba upate mileage ya kwamba mimi nahitaji nifanye show yangu hivi na hivi na hivi na hivi, hiyo kwa gharama yangu au kwa gharama yenu, lakini huwezi kupewa hiyo time.
Rais kitu gani?
Wewe kwa upande wako unahisi njia mlioitumia ya mtandaoni ilikuwa sahihi? Kwa sababu niliona pale mmedondosha comment pale, mwana naye pia akaweka kusema sasa hivi siongei sijui na mwenye umbo usinitafute.
Je, kwa upande wangu mimi niko sahihi?
Yaani ni kama mliweka kwenye njia ya
Mimi sijashirikiana na mtu kwenye kuweka hii. Mimi nafikiri ndo nilianza, yeye alifanya after mimi. Mimi nilianza na nilisema, sikumdoubt mtu yoyote. Niliandika kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa hapa nilipo. Na namshukuru Mungu nina kila kitu kwa huu muda, nimepata nyumba, nimepata gari, nimepata na vitu vyangu, kwani naweza kujitosheleza mwenyewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawasaidia siku moja wasanii wa Singeli, mtapata media yenu ya kuwasupport na itawapenda kweli. Niliandika hicho kitu. Baada ya kuandika vile, nikaona kesho yake Dulla ndo akaja na nikaona alichukua posti zangu ambazo ni posti nyuma akaziweka pale. So mimi niliona kaposti na kwa sababu niliona aligusa kile ambacho nilikizungumza, nikamwambia. Nakumbuka niliandika kwamba oh, nimesahau kidogo, lakini nakumbuka niliandika, nilitia hoja zaidi kwenye ile mada yake. Lakini sio kwamba nilimsupport yeye, ila mimi nilifikisha ujumbe wangu, nilikuwa ni mwendelezo wa kufikisha ujumbe wangu. Sina cha kuogopa na kiukweli simuogopi mtu yeyote.
All right.
Yaani simuogopi mtu yeyote.
Oh yeah.
Mimi nafanya muziki wangu, muziki wangu umenikuza. Mimi nimeanza kufanya Mamo ilifanya vizuri before kujua media yote hamna inayonifahamu.
Yeah.
Nililetwa hapo nikafanya vizuri. So nimefika hapa nina matarajio na nina plan, nina kitu ambacho mimi natamani kwenda mbele zaidi ili muziki wangu ukue.
All right.
Kwa kama sijapata hicho kitu inaniumiza. Na nikiona hicho kitu kinazidi kuwaumiza vijana ambao wanakuja, hicho kitu kinazidi kuniumiza mara tatu. Wakati sasa hivi tushafika, mimi sasa hivi najua kila kitu. So, najua concert inaandaliwaje, najua endorsement zinatokeaje, kila concert najua wanapitia vipi na vipi.
Yeah.
Kama wanapitia huko, wawape hela hao watoto.
Okay.
Nataka nifahamu kitu kimoja hapo. Tatizo unahisi liko wapi? Kwa sababu kama unafahamu kila kitu ambacho kinafanyika kwenye concert kuanzia mpangilio na kila kitu, changamoto inakuwa wapi hasa?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu
Changamoto ni watendaji. Yaani utendaji, concert iko open. Yaani huwezi kufanya concert kama huna hela, huwezi kufanya concert kama hujajiandaa. Lazima ujiandae. Yaani concert ni kujiandaa, ndio maana unaweka wasanii wengi. Wale wasanii wote wanakuja wana mafuta, wana manguo, wana madansa, wana vitu vingi ambazo vyote vyote wanatumia hela. Kwao ni kujiandaa. Kwa mpaka mtu unafanya concert watu wamejiandaa. Kama watu wamejiandaa, inatakiwa na watu pia wanaokuja kufanya wafaidike. Why wewe uandae concert ambayo inakupa mileage kubwa? Why wasanii waje hawapati mileage? Yaani watakiwa nao wakija wafaidike kama wewe unavyofaidika, kwa sababu wasanii wanavyojaa 15 40, hiyo ni mileage kwako, kwa sababu nchi nzima ina focus pale kwamba leo kwa wasanii wanafanya performance ya fulani, leo sehemu fulani, ni mileage. Kwa kama ile mileage unaipata, toa mileage kwa watu ambao wanakuja, kwamba watu wanatakiwa wafaidike. Kwa waandaaji hapa katikati hapa kwenye mambo ya uandaaji, hapa ndipo kwenye shida.
Wadau mbalimbali Meja Kunta tena wa kutosha guys, wanapendekeza sana na kutoa maoni yao kwamba Singeli hiyo utambulisho wa muziki wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Unafikiri hiyo inaweza kuwa ni sababu ya ninyi kutokuendelea kutambulika kama muziki wa Tanzania kama ambavyo wadau wanatamani iwe?
Hapana.
Alright. Unafikiri nini sababu? Ama nyinyi mnafanya jitihada gani kuhakikisha kile kitu ambacho wadau wanatamani kiwe hakifanikiwi?
Yani sababu ndo hicho, ndo maana umeona tuli complain kwamba mimi kwa level ambayo nimefikia, mimi nafahamiana na watu wengi, mimi nachat hadi na kina Swizz Beatz, kina Alicia Keys, yani nimeshakuwa nina connection kubwa zaidi katika sanaa yangu. Inawezekana kuna wasanii wa Bongo Flava bado hawajafikia hiyo connection kwa upande wao, lakini mimi nishapata hiyo connection. Kwa kama tushafika hiyo stage, maana yake Singeli sasa hivi imeshakuwa na inajulikana worldwide kwamba msanii wa Singeli anaweza kupata thamani kama wasanii wengine tayari, yani tumeshapata hiyo connection, yani tayari. Lakini kinachofanya mziki usiende ni hii Huu mkakati ambao uko wasanii wa Singeli hawapewi ile, yani haupewi ile na ile opportunity kwamba bwana unatakiwa upate yani unatakiwa upate hiki na hiki na hiki kama huyu na huyu na huyu.
Hivi ili upewe sasa hicho ambacho unatamani mpewe kama wasanii wa Singeli, ninyi kama nyinyi mtakiwa mfanye nini ili mpewe?
Hatuna cha kufanya, vitu viko open.
Vitu viko.
Wewe unahisi mimi sistahili kupata anachokipata mtu mwingine? Kwa unavyoniona na kwa sababu kinachofanya wewe upate nafasi ni value. Kweli mimi au Meja Kunta. Meja Kunta unavyomjua.
Yeah.
Sistahili kupata. Au acha mimi.
Kwamba kuna watu ambao wanapata kitu kikubwa ama faida kubwa kuliko wewe.
Of course. Of course.
Na hao ni wadau au wasanii wenzako pia.
Nitakutolea mfano. Ni wengi, mfano nitakutolea mfano. Mimi labda mimi nimeandaa show zangu mwenyewe nyingi sana. Lakini kwenye show zangu zote, kwanza nafanya performance ninayohitaji, nafanya kwenye stage nitaweka activities za kutosha ili kuboost status yangu, kuonekana kama anavyoonekana Harmonize, kuonekana kama anavyoonekana Diamond na wasanii wengine wakubwa ambao wanatuwakilisha kwenye nchi. Kitu ambacho kinakosekana kwa wasanii wa Singeli ni kupewa ile trust kwamba msanii huyu inahitajika tumpe hiki, yani kama like kwenye okay, kuna concert wewe labda Mchina Mweusi, Mchina Mweusi wewe ni msanii mkali sana na una namba nzuri, unasikilizika. Kwenye hii concert leo ni kubwa, inaangaliwa na watu wengi sana duniani. Mfano kama wewe upo kwenye show na wasanii wakubwa kama Diamond, kama nani nani wako kwenye show moja, Mchina Mweusi. Okay, mimi nikasema mimi ndio muandaaji, nikasema okay, Mchina Mweusi kama Diamond pale atashuka na helicopter. Okay. Kwa nini nisitafute kitu cha kumboost na huyu msanii mkubwa akaonekana huko? Kwa nitasema okay, basi katika idea na wewe tafuta idea yako ili uone pale utafanyaje show yako iwe kali uweze kupata watazamaji.
Oh yeah.
At least ushuke hata na fuso, uje na masofa, uje na chochote.
Yeah. Yes, kwa ngoja.
Bana noma sana.
Yeah.
One more kidogo tu.
Time yetu. Yeah?
Hampewi hiyo room ya kwamba nyinyi mpeleke idea zenu ama ni nyinyi kuto kujivalue vile ambavyo wenzetu.
Tunapeleka.
Unajua wasanii wa Bongo Flava kusema ukweli wanajivalue sana, yani tofauti na vile ambavyo wasanii wa Singeli mnafanya.
Tunapeleka.
Ni kwamba huwa hampewi nafasi ya ninyi kupeleka idea zenu ama mnaji unvalue mpaka wao wanawachukulia poa.
Tunapeleka. Hatupewi nafasi. No, hatupewi.
Huwa mnapeleka idea zenu.
Wanatu unvalue, hatuji unvalue. Wanatu unvalue.
Okay?
Yani unapewa, unaambiwa, yani unaonekana haustahiki kupewa kile. You understand?
Bana story ni mob sana. Tuko na Meja Kunta right now. Utaweza kutuma SMS yako kupitia 0683 80 29 66. Tarudi kwa ajili ya hiki ambacho kinafuata right now, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo Meja Kunta yuko nayo ndani ya moyo anataka kuyazungumza. Tunaenda kulianza sala tatu la gumu jeusi la hip hop. Dakika kadhaa wanetu ya kufahamu boom bap mbili tatu ambazo zinalia kupitia speakers za radio yako. The Party Master DJ yuko hapa, lakini pia Pure Magic niko hapa, Meja Kunta yuko hapa, February Omar, lakini pia Rich Msafi yuko hapa, kinawaka kinoma noma. So tuendelea kupiga story kwa dakika kadhaa hivi, tumalizane na mtu mzima Meja Kunta kabla tujamruhusu The Party Master DJ Sama TZ. Bana Meja Kunta, kuna issue niliona ile bana ambayo ulikuwa unafanya kupromote ngoma yako ya Asani.
Yeah.
Yeah, miongoni mwa kitu ambacho nilikiona pale nikasema inakuwaje? Kuna video fulani ulishare hivi, alafu mwamba mmoja anapokea kipigo hivi kama katoka na mke wa mtu hivi. Alafu pale chini kwenye tag ukamtagi, ukammention Haji Manara akamwambia oya kuwa makini kuhusiana na wake za watu. Ila ilikuwaje ile?
Nili?
Uli mention pale Haji Manara kwamba awe makini na wake za watu na issue kama hizo, kwa sababu ile video inaonyesha kama kuna mtu alizingua hivi akapita na mke wa mtu alafu akapokea kipigo. Ilikuwaje ule utani? Yeah.
Ile nimemtagi, unajua Haji ni ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu sana. Na nilimtagi ile nilikuwa kama yani kama nawaambia watu kwamba oya mke wa mtu ni sumu, yani kama nilikuwa namchokonoa Dula, nilikuwa namchokonoa watu mwanangu.
Na kupitia
Nilikuwa namchangamsha kwamba oya unaona ukichokonoa mke wa mtu umeona aje atakuua.
Oya, mimi nataka tumalize mchongo mmoja ambao niliuona.
Yeah. Yeah.
Nimepewa taarifa kwamba wewe sasa hivi haupo tena B Extra, kwa sababu pale nilikuwa naambiwa kulikuwa pana Jaiva hapa na wewe. Alikuwepo pia mwanao Moto the Future, na sijui
Yeah.
Ah,
Yeah.
alichimba vipi ile bwana inanichanganya sasa
babako.
Yeah.
hivi.
Yeah.
Wewe pia umejichimbisha pale. Story ambazo mimi nikaja wakanilinki washikaji zangu wakasema ndo maana kwa sababu bosi wa B Extra ni Hamibi.
Yeah.
Hamibi pia anafanya kazi na Majay. That's why pia ikatokea sintofahamu za wewe kwenye show kama mkachukulia baridi, kwa sababu naambiwa mlifika pale mlikaa muda mrefu sana na huku perform.
Kuna namna hivi.
Is that true kwamba mchongo unahusiana ule wa kuzinguliwa kwenye show zako ni pamoja na B Extra?
No, hapana. Mimi kwenye show sikuenda kabisa. Yaani sikuwepo kabisa. Sikuenda kabisa, yani sikuwepo. Ila kwa issue ya kutoka B Extra nafikiri ni contract. Mimi nilikuwa na contract ya muda mfupi. Kwa ilivyofika nafikiri tulikubaliana. Na tumekubaliana, hamna shida kwa sababu mimi bosi wangu sio Majay. Bosi wangu ni Hami.
Bibi.
Kwa tulikubaliana ki contract kwamba contract yangu imeisha, sitaweza kuendelea, naangalia sehemu hivyo, yani kawaida tu, hakukuwa na shida.
Si ndio? Shida inakuwa sehemu gani hapo kwenye kufanya kazi? Kwa mfano kwenye upande wa Singeli, tuongelee mikataba.
Yeah.
Unajua kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava tushazoea mtu anakuja kulalamika mara aliambiwa alipe milioni 500,
Milioni zake 500 nini?
Yeah.
milioni 600, mara oh sijui nyimbo zangu zote anabaki nazo mwenyewe, imetokea kwa Chin Bees hiyo, unajua hadi sasa hivi anaambiwa zile ngoma zote ziko wanene pale.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa upande wako mikataba ya Singeli iko vipi?
Hamna mkataba wa Singeli, mikataba ni ya mziki. Yaani mziki ni ule ule. Streams na vitu vyote ni vile vile. Yaani hamna kinachobadilika. Yaani kila kitu ni kile kile.
Namaanisha hiyo makubaliano, mkataba si umekata kwamba kila mtu sasa aendelee na shughuli zake. Zile kazi ambazo ulikuwa umefanya nao maofisa zinaendaje?
Yeah.
Maokoto nazungumza hapo kati.
No, yani si ndo maana mnako, yani unajua contract ziko hivi. Una saini na mtu wakati mnaanza kufanya.
Ndio.
Project ambazo mtakazozifanya zinakuwa ni wamiliki ni nyinyi wawili. Ingawa wewe ndio unakuwa owner wa ile project. Ila yeye anakuwa ni wana invest, kwa sababu kama mimi nikiingia kwenye lebo na kusanya kazi zangu zote, yani nilizofanya kwenye lebo zisizokuwepo zote, wale ndio wanakuwa wanazisimamia kwa sababu ya maana pesa na nini na nini, vitu vyote wanakuwa wao, kwa sababu ndio niko kwao kwa huo muda. Kwa hiyo tukimalizana naangalia wao kilichokuwa nao, sababu tunakubaliana asilimia na nini. Kwa hiyo tunalipana, kila mtu anachukua sehemu yake, unachukua kazi zako unaendelea.
Oh yeah, kuna bwana wetu anaitwa Alex kutokea pande za Tanga, anasema swali lake kwa Meja Kunta ni kwamba mbona kama anaisema media moja hivi ya pale Kaya, anasema atambue kwamba ile media ndo brand ya Singeli hapa Tanzania na iliyovumbua vipaji vyote akiwemo yeye pia hapa Tanzania.
No.
So asiseme kama ana chat na morapa Marekani, acha tabia. Unaweza kumjibu vipi mwanetu?
My brother, this is life, brother. Alafu mimi simdiscuss mtu, mimi nazungumzia Singeli.
Yeah.
Understand? Mimi nazungumzia mziki. Watanzania tuache kubeza. Unajua Watanzania wengi wanahisi kama ukifanyiwa kitu fulani haustahiki kufanyiwa zaidi. Yaani kama mimi nimekusaidia wewe leo, wanahisi sitaki hautakiwi, yani hutakiwi kunisaidia tena zaidi. Wakati mimi natakiwa unisaidie, yani wewe unatakiwa unisaidie kila siku kama una nafasi ya kunisaidia.
Yeah.
Kwa kama ulinipa gari, nikanunua gari, si kwamba mimi natakiwa ile gari ndio gari yangu ya mwisho. Natakiwa kesho kama tuna hela uninunulie gari nyingine unipe, kama uwezo unao.
Kama uwezo unao lakini. All right.
Kwa hiyo si kwamba sibezi, mimi sibezi na simsemi mtu.
Yeah.
Yaani mimi siwezi kumsema mtu, na ndio maana nazungumza.
Yeah.
Kwa sababu kama ikitokea mimi nisipozungumza, sihisi kama kuna mtu anaweza kukaa, kwa sababu umeona hata tulivyozungumza kuna vitu vingi sana vimetokea. Maneno mengi sana yametokea hapa kati. Sijammention mtu, sijamwambia kwamba wewe umefanya hivi. No, lakini mimi nazungumzia industry ya Singeli kwamba wasanii wa Singeli wanatakiwa wapewe hiki na hiki na hiki hapa kitatufaa sisi na hiki hakitufai. Sijamdoubt mtu.
Hujamtaja mtu.
Baada kutokea pande za Sinza, Edgar anasema wasanii wa Singeli wengi hawana ushirikiano. Tuko hapa na Meja Kunta, unaweza kalithibitisha hilo. Lina ukweli ndani yake?
Of course ni kweli, na ushirikiano unatokana ni kwa sababu wasanii wa Singeli bado hawana utandawazi mkubwa wa kujua kuendesha kazi zao. Yaani kujua yeye mwenyewe kumanage kazi zake, hawana elimu yani wengi bado wasanii wa Singeli ni wako mtaani wengi.
Elimu, hawana elimu. Okay.
Kwa hiyo wachache sana ambao wameshafika value ya juu ndo wanakutana na vitu vingi, kwa sababu leo utapata connection, utakutana na msanii huyu, utakutana na msanii huyu, wanakupa chachu kwamba hiki na hiki na hiki. Wasanii wengi wa Singeli ni wako street. Wale ambao wako mtaani, uelewa wa kujua au kujua vitu. Kuna wasanii mpaka leo mimi nakwambia wa Singeli mpaka leo wanatoa nyimbo na hawajui kama kuna issue ya kulipwa.
Do.
Unafikiri nini kifanyike angalau tuokoe hao ambao wako mtaani hawana hiyo elimu na mnatamani kidogo?
Ndo sasa watu wa kutusaidia ndo wao viongozi wetu. Yaani mimi si ndo maana nazungumza kwamba wao wanatakiwa watusaidie sisi. Yaani wao wanashavijua vitu. Kama mimi mfano, mimi bosi wangu ameshajua mpaka ananisimamia mimi, ashajua kwamba okay, mziki inatakiwa hela yake, hela mziki tutapata hapa na hapa na hapa. Kwa kama wewe hujui, inatakiwa uelekezwe. Mimi nakumbuka zamani wakati natoka, sisemi watu wangu wa nyuma vibaya, lakini wakati natoka YouTube kufungua nililipishwa 50,000.
Do.
Du.
Seriously. Wallahi.
Nani alikufungulia akakulipisha?
Noma, management sio?
Na nilikuwa na management, yeah.
Okay.
Management eh? Management yake wa kwanza. Sawa.
Huku kwa maproducer kuna goat anaitwa S2 Keys.
Yeah.
Kwenye hip hop tunaona sasa hivi vita Toxic na mshikaji wanang'ang'ania na ugot.
Yeah, mbuzi.
Yeah.
Kwa nini wasanii wa Singeli goat ni nani?
Sijui. Mimi bado unajua bado sijajua hiyo mambo ya ugoti yanasababishwa na nini.
Yaani kazi how?
Si kazi kaka. Ambazo mnazifanya, ukubwa wa kazi na nini, streams na vitu kama vile pale kazi zinaenda.
Ukubwa wa kazi, wingi wa kazi, kwamba zimeenda, zimefanyaje, yes.
Yeah.
Yaani kila engo kigusa imo.
Meja Kunta, mimi kwa upande wangu mimi niko pale.
Yeah.
Yeah.
No.
Forever brother. Mimi nimeanza miaka yote, mimi kila mwaka nina hit song. Kila mwaka.
Yeah.
Kila mwaka tangia nimeanza mpaka leo.
So,
Kila mwaka.
So
umegusia issue ya Swizz Beatz pale.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinaendelea pamoja na Alicia Keys kwa sasa hivi?
Mimi na wao.
Yes, mipango ambayo ipo kwa sababu baada ya ile remix na nini walikubali na of course ilienda fresh sana. Yeah.
Lakini nakumbuka hatukufanikiwa kufanya.
mawasiliano bado yapo au yamekata?
Mpaka kesho tunazungumza.
Simfanye sasa nafasi maana unayo.
Yani kufanya kazi. Ukishapata connection ni vile wewe unapanga kuitumia connection yako. Kwa hiyo mimi nipo kwenye
Mimi taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba Bwana Meja Power ulikuwa huna hela au vipi? Kwa sababu
sina hela, nilikuwa na
Asituzungushe.
wakati Swizz Beatz alitaka wanga wabaya na alikuwa na alijikodi, I remember ilikuwa kama
management. No.
Alikuwa studio pale
No.
Jeboti hivi nini.
na nini na Alicia Keys pia wana bang nini.
SK akasema kwamba amelink baadhi ya
Yeah.
Hapana.
wasanii wengi sana kwa kuwakutanisha na watu,
Hapana.
Na akiwemo Lava Lava pia kwa sababu yeah.
lakini iliishia hewani. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kuuliza kwamba kuna mtu kama Mavokali ambaye ngoma yake ilienda
Yeah.
Hapana.
umbali kama remix nini, akasema ili tufanye naye kazi inabidi anilipe. Hapo ndipo akagusia na mambo hayo.
Hapana.
Taarifa nikazipata mimi kwamba Meja Kunta na kwa Swizz Beatz ni kwamba ulikuwa huna fedha ya kusema kwamba unaweza
Alikupa masharti ya dola ngapi?
Ni ukweli, lakini sio kwamba ilikuwa issue nini.
mkakamilisha project,
Nilikuwa kweli sina fedha kile kipindi na nilikuwa bado ni underground sana, lakini nilikuwa na management ambayo ilikuwa inaweza kunifanyia chochote.
si ndio? Na wakaacha.
So alishindwa.
No, hapana, unajua kufanya kazi sio kwamba mtu anapokusupport ni anataka mfanye kazi. Yaani sio kwamba mtu anapojirekodi ngoma anataka mfanye kazi. Lakini ile ilifikia stage ya kufanya kazi na tulikubaliana na jamaa alifanya beat, alifanya vitu vingi. Lakini nafikiri ratiba ya sisi na wao, kwa sababu nyimbo juu ilikuwa ina pande tatu ile. Ilikuwa WCB, ilikuwa ina sisi na wale jamaa wenyewe.
Yeah.
Unajua hapo inatakiwa watu mkae mpange. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi, mwisho wa siku tuka waste time. Ile time ikawa imeenda zaidi.
Kwa hapo management ipi ilikuwa inazingua hapo?
WCB walimsusia hivi.
Hatukuzingua, isipokuwa ilitakiwa, unajua ilitakiwa tukae kwa sababu hiyo ni budget. Unaelewa, ni budget inatakiwa mimi kwa sababu lazima ibidi tusafiri, tuende kule tukashuti, tukarekodi na nini na nini.
Wanga ni ngoma ya nani?
Wanga ilikuwa ni ngoma, ilikuwa na X.
Mmeshirikiana
Ya kwa maana ngoma ya pamoja kwako pamoja na Lava
Yeah. Yeah.
kwamba au ndo tuseme labda wana usafiri waliona kama itakuwa
Lava.
No.
tusu lako labda, kwa sababu kama ilikuwa kushirikiana ingekuwa ni
So tusu
Ilikuwa
busta fulani
langu.
rahisi.
bwana Lava Lava na wewe mnaondoka wale twaruka.
Kwamba tena hiyo maneno zako.
Yani ilikuwa sio nini? Ilikuwa sio kwamba ilikuwa inamfaidisha mtu. Kwa hata wao ilikuwa ina nafasi kwao. Kwa hiyo nafikiri ni mipango tu, kwa sababu hauwezi kusema kwamba sikufanya kwa sababu ya hivi. Lakini wao pia ilikuwa wangefanya, ilikuwa inaongezea kitu kwa kwamba wao, yani ni mipango haikwenda tu sawa.
Kwenye harakati za maisha unaweza ukawa umeplan kufanya kitu kama hivyo na ikatokea chance kama hiyo, alafu ikapotea kizembezembe kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Hiyo imeingia kwenye historia yako kwamba kuna kitu nilikosa mwaka fulani kwa sababu fulani. Hiyo historia ya wewe kukosa
Yeah. Nilitamani, mimi niliwish nifanye kazi na
na Swizz Beatz.
ilikuwa ni Alicia Keys.
Okay?
Yeah.
Yani ile Swizz alikuwa yeye
Kupitia Swizz kama mume wake na producer pia. Yeah.
Producer.
anakuwa kama producer, yeah, na Alicia Keys alikuwa ashaingia studio, yani ilikuwa ni project kabisa.
Executive producer. Yeah.
Kwa hiyo bado inani kwamba kwa nini ile project haikutimia, kwa nini project haikutimia, kwa sababu nahisi ingetimia ingeongeza kitu zaidi, lakini haikutimia, na haikutimia kwa sababu ya wote tu. Mimi nilikuwa niko kwenye management, Lava Lava yuko kwenye management, Alicia Keys yuko kwenye management. Kwa wote tulikuwa kwenye management. Itakiwa management zetu zipange mpango, kwa sababu mimi sina cha kuzungumza wala Lava Lava hana cha kuzungumza.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Waga unawasiliana na management ya Shikiza au ni Swizz au wote unaongea nao?
Management ndio zinahitajika zizungumze, au
Ah, nazungumzia wewe hapo, wewe
mimi nazungumza na Alicia Keys mwenyewe, nazungumza na Swizz Beatz mwenyewe kabisa.
na mna chat simu zinaita. Unaongea lugha ngapi wewe?
Kwa kutumia lugha gani?
Unaongea lugha ngapi mwanangu?
Sasa hivi jamani, Lasi Simba yupo.
Ni hao.
Kuna watu kibao, yani hata yes kushinda jamani.
Kwa zile wao.
Sasa hivi tushajipata, si ndio Meja Kunta?
Yeah, sasa hivi
Maongezi yenu ni nini? Yaani kuna kazi mnatarajia kufanya kwa sababu ulisema kipindi kile.
yeah, tunazungumzia sana kuhusu kazi. Tunazungumzia sana kuhusu kazi na bado najitahidi kumapproach tufanye kazi.
Okay.
Yani bado natamani tufanye kazi. Kwa hiyo ikitokea kama tutafanya kazi, cause mimi nikipost, yani vitu vingi sana ambavyo napost kwenye IG yangu, yeye ananiforwardia. Bora ingekuwa mimi namtext sana.
Oh yeah.
Yeye ananiforwardia, yani anachukua na kiforward kwenye DM yangu.
Yeah.
Kwa maana nikiingia naona brother kanitumia kitu fulani, anambia this is hot.
So haikushtui tena sasa hivi, ni kawaida tu.
Nakwambiaje?
This is
This is all.
This is too hot.
Noma sana, noma sana.
Kweli nitakuonyesha chat.
Na mimi sikupingi.
Nitakuonyesha chat.
Nakubaliana na wewe asilimia zote.
Anatuma hivyo eh.
Sema nilichokuwa nafikiria ni kitu kimoja kwa sababu
Kikubwa this is hot, au sio?
Yani unajua anapenda singeli, mshikaji anapenda sana singeli. Sana sana sana.
for sure.
Yeah.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Kwenye upande wa singeli inaonekanaga kwamba vijana wengi ambao wanafanya singeli, swala la elimu kwa waga yeyu, unajua zile weupe kabisa yani.
Yeah.
Changamoto.
Sasa unajua wapo taarifa kama hivi, Meja ana chat na Swizz Beatz, wanapiga story, simu zinaita, wanaanza kuongea hata dakika 30. Msho kuongea dakika 30.
My brother, mimi nazungumza miaka ile wanga ni 2020.
Kwa sababu kubishana na mtu dakika 30 Kiingereza tu sio swala dogo ujue.
2020 mimi nime tangia pale na chat na Swizz Beatz mpaka leo nawasiliana naye mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa Kiingereza kilikukutia njiani.
But thanks for your time, brother. Hey.
Lakini kitu kikubwa, sorry, kitu kikubwa ambacho mimi natamani, hatuongei kwa kumdisi mtu, lakini napenda wasanii wa singeli bado tuko chini sana.
Oh yeah. Yeah.
Inahitajika media zote na watu wote wawape uelewa wasanii, kwa sababu wasanii wengi wa singeli hawaelewi nini wanahitajika kufanya, nini wapi wanatakiwa waende, blog gani na blog gani wafanye, au kama mambo ya ziki sijui hizi distribution.
Distribution size companies, yeah.
Wasanii wengi wa singeli hawajui hivyo vitu.
Yeah.
Hawajui kabisa, yani hawajui kufikiria kama kuna Sony siku moja nitafanya nao kazi.
Oh, yeah.
Lakini wale watu ni wako tu open, wanasubiria tu msanii aje wafanye kazi.
But thanks for your time, brother. Au vipi bwana?
Yeah.
Una chochote cha kumalizia?
Nichukue fursa hii kusema kwamba kwa sababu wasanii wa Singeli tumesikia kilio chenu, mnateseka sana.
Uh-huh. Yeah. Ukiwemo wewe sasa au?
Sisi kama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Planet Bongo, kamati kuu
Yeah.
Nyumbani ndo hapa.
ya burudani nchini, kupitia tinga nambari 1 kwa vijana East Africa Radio na East Africa TV, all hit station.
Yeah.
Together tunawakilisha wasanii wa Singeli, tunawachukua na tunataka tuwapeleke next level.
Yeah. Yeah.
So karibuni sana nyumbani.
Unataka kuwapeleka wapi? Ngoja kwanza.
Sisi hapa tunataka tuwapeleke nje ya mipaka ya Bongo kwa sababu
Unataka kuwapeleka wapi? Asante.
Hamna shida, na mimi nawakaribisha wote siku ya
hii ndio show namba 1 ya mchana.
Eh.
Ijumaa tarehe 31 mje pale Tabata. Yo Haibal, mje muenjoy. Karibuni sana.
Bana big time sana. Oya.
Ilifanyika FNL last time, eh?
Hey.
Yeah.
Ah, okay.
Pale pale, yeah.
Ilichapwa pale. Ilikuwa ni noma.
Na hiyo ndio unakuja kupata upepo kwamba
King, yeah.
Yeah.
jamani, kama kuna majambo yenu huko mwe mnakuja mnazungumza na Tinga.
Inabidi mialete.
Baada ya kufanya balaa lile pale la FNL, mashavu hayo.
Noma sana. Hey. Hey. Noma sana. Hii ni time ya ngumu nyeusi za hip hop. Of course, ishara sana kwa Meja Kunta kwa sababu tumekuwa na yeye, tume have fun, kila kitu kimekaa poa. Bado pia Magic niko hapa, The Party Master DJ Sama TZ yuko hapa, lakini pia February Omari yuko hapa, Rich Msafi yuko hapa. Zinapigwa ngumu nyeusi right now. Tunamruhusu Sama